Kwa habari za michezo, burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
Uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
E bana, matumaini ya kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara bado yanaendelea kufifia mara baada ya tamko la waziri mkuu kuendelea kusitisha shughuli zote za michezo pamoja na shughuli nyingine ambazo zinaalika mikusanyiko ya watu mbalimbali. Ukitizama tamko la kwanza la serikali mara baada ya kusambaa ama kuingia kwa virusi vya ugonjwa wa korona hapa nchini Tanzania, waliweza kutoa tamko la kusimamisha shughuli zote za kielimu na michezo ambazo zilikuwa zinakusanisha watu mpaka pale ambapo itapita siku 30, na siku 30 ambazo ziliweza kupewa ni zilikuwa zinamalizika siku ya tarehe 17 mwezi April mwaka huu 2020, na ukitizama siku ya leo ni tarehe 15 mwezi April. Kwa hiyo ilibakia siku mbili pekee tusikie tamko, pengine ligi kuu soka Tanzania bara ingeweza kurejea na ile furaha ya mashabiki pamoja na kutizama mpira pengine ingeweza kurejea katika siku mbili zinazofuata. Lakini katika siku ya tarehe 14 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim aliweza kutoa tamko la kusitisha ama kuendelea na marufuku hayo ya kupiga marufuku mikusanyiko mbalimbali ikiwemo michezo yote hapa nchini Tanzania, lakini pia the same kwa shule na vyuo vikuu vyote kuendelea kuwa katika kifungo mpaka pale ambapo serikali itaweza kutoa tamko. Kwa hiyo siku 30 za kwanza zinamalizika kama jinsi ambavyo tunafahamu, lakini sasa zinaongezwa bila kujua idadi ya zile ambazo zitaongezwa, na hapa ni mpaka serikali ambapo itaamua kutoa tamko kwamba sasa hali iko shwari na ligi kuu inaweza ikaendelea pamoja na shughuli nyingine ambazo zimeweza kusimamishwa. Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi ya siku 30 ama inaweza ikawa pungufu ya siku 30 kadiri ambavyo maambukizi haya ya ugonjwa wa korona basi yatakuwa yanaendelea kutokana na ratiba na jinsi ambavyo serikali imejipanga kuweza kupambana na ugonjwa huu hatari wa korona. Lakini sambamba na kauli hiyo, pia siku kuu ya Muungano ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 26 mwezi April imeweza kuahirishwa, lakini pia siku ya Mei Mosi nayo pia imeweza kuahirishwa. Yote haya ni kutokana na mapambano dhidi ya virusi vya ugonjwa wa korona ambayo ameonekana idadi yake kuongezeka kwa kasi, lakini pia serikali ikiweza kutengeneza strategy za kuweza kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na mikusanyiko ambayo inaweza kukutanisha watu wengi, na hiyo ni miongoni mwa michezo pia inayokutanisha watu wengi. Kwa hiyo serikali imeona ni vyema kama itapiga marufuku michezo katika kipindi hichi. Kwa hiyo so far tuendelee kumwombea kuomba Mungu nchi yetu iweze kuepukana na gonjwa hili hatari la korona, lakini pia kila mmoja wetu achukue tahadhari katika kipindi hichi ambacho bado virusi vinaendelea kusambaa kwa kasi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kuchukua kwako tahadhari na kuchukua tahadhari kwa mtu mwingine na wanamichezo wote tukichukua tahadhari, basi ndo salama yetu, na pengine virusi vikipungua idadi ya kusambaa tunaweza kurejea katika ligi kuu soka Tanzania bara na michezo mingine.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.